Hiki kitu kimeshawahi kutokea, lakini kama hakijawahi kutokea wewe, basi labda ulishawahi kushuhudia kikiwa kimemtokea mtu mwingine. Siku moja nilipanda kwenye daladala na tukatembea kama vituo viwili vitatu, akapanda mtu mzima na pembeni yangu alikuwa amekaa kijana mwenye umri wa miaka 18 mpaka 19, na yule mtu mzima aliyopanda ana miaka 44 mpaka 50. Alivyofika akafesi moja kwa moja kwa yule kijana, akataka yule kijana ampishe ili aweze kukaa kwenye siti. Lakini yule kijana alikataa na kudai kuwa amegeuza na gari, kwa hiyo amelipa nauli mara mbili, kwamba hawezi kumpisha yule mzee akae kwa sababu alikuwa anatafuta siti. Kwa upande wangu sikuona kama lile jambo ni sawa, kwa sababu kijana alitoa maneno ya kashfa sana kwa yule mzee na kumwambia kwamba wakati wa ujana wake alitumia kufanya nini mpaka uzee huu anapanda daladala. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba yule mzee alisimama na yule kijana alikaa mpaka mwisho wa safari. Kwa upande wangu mimi nilishindwa kutoa uamuzi kwa sababu nilishindwa nikaa upande gani. Labda nisaidie wewe, ingekuwa ni wewe unamuona nani yuko sahihi pale kati ya yule mtu mzima aliyopanda kwenye daladala au yule kijana aliyemnyima yule mtu mzima siti kwenye daladala. Hebu comment hapo niambie nani ambaye alikuwa ni sahihi au ingekuwa ni wewe ungefanya nini?